Or any.
Na mtazamaji, kwingineko, shughuli katika mtambo wa kukusanya maji taka kwenye eneo la Naivasha zilikatizwa kwa muda baada ya kiboko kumuua mmoja wa wafanyikazi hao. Wafanyikazi ama mfanyikazi huyo alitangazwa kufariki dunia alipowasili katika hospitali ndogo ya Naivasha, huku wafanyikazi wenzake wakielezea hofu yao wakidai kuongezeka kwa idadi ya viboko katika kiwanda hicho. Kufuatia tukio hilo, wakazi wa eneo hilo wakiongozwa na wawakilishi wadi wawili wametoa makataa ya masaa 24 kwenye shirika la huduma kwa wanyamapori KWS kuwahamisha wanyama hao au sivyo wachukue hatua mikononi mwao.
Hapa ndio mmoja wetu aliattakiwa na hippo ziko pale chini, ziko pond ya chini. Alikuwa kufanya kazi yake ya kawaida, akirudi kwa station, hapo ndipo aliattakiwa na hizo hippo, ikamwangusha kwa pond ya pili pale nyuma yangu. Tukamtoa, akakimbishwa hospitali. Alikimbishwa mpaka Kijabe na alituacha.
Nampatia tahadhari mkubwa wa KWS ambaye ako hapa hivi. Hawa viboko within 2 hours kama atakuwa amewaondoa, sisi kama viongozi wa Naivasha tutanunua mapanga na kila kitu, hawa viboko tutawatoa hapa,
Kabisa hapo.
kwa sababu hatutaitikia
Hapo sana.
tena wanyama kuwa wanahangaisha na kuangamiza maisha ya wananchi.
Na ninaona ni vile zitaendelea huku hakutakalika juu hata hakuna fence ya kuzuia wanyama kuingia huku ama watu wengine kuingia huku. Kama hiyo KWS inaweza kuja itolee hao wanyama mahali pale, wapeleke mahali zinastahili kukua.
Na vikao vya seneti vimeingia siku ya pili katika